CCM oye!
Oye.
Joshoni safi!
Safi.
Mheshimiwa mbunge oye! Aweze kuwasaidia kuingiza umeme kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, na Mheshimiwa mbunge ameweza kutekeleza ahadi hiyo kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 ambayo itafanya kazi ya kuingiza umeme katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Joshoni. Kwa hiyo ombi langu kwenu wanamtaa wa Joshoni, viongozi wote wa chama na serikali tulioko eneo hili, tuwe na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kumwombea mbunge wetu Deo Mwanyika. Ni mbunge wa kipekee sana, mbunge anayefanya mambo makubwa katika jimbo letu la Njombe mjini. Anafanya hizi kazi za kujitolea saa nyingine kwa kutoa hela zake binafsi mfukoni ili ziweze kusaidia wananchi kwenye maendeleo mbalimbali katika jimbo hili la Njombe mjini, kama alivyofanya leo katika ofisi ya mtaa wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Joshoni kwa kukabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya zoezi la kuingiza umeme katika ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa sisi tulioko katika eneo hili la Joshoni, viongozi wote pamoja na wananchi wote, tuwe mabalozi, tuwaambie kwamba Mheshimiwa mbunge yupo kazini na anatuunga mkono kwa kila hatua katika shughuli zote za kimaendeleo. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tuendelee kumwombea mbunge wetu. Anafanya kazi sana hata kama akiwa bungeni, lakini yupo pamoja nasi, anaendelea kupata changamoto mbalimbali za jimbo lake na kuendelea kuzitatua. Na vile vile katika kata hii ya Mji Mwema, jana tumekabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 katika mtaa wa Ngalanga kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa shule ya msingi Ngalanga pale, na zoezi limeshakamilika. Hivyo leo tutakabidhi payslip hapa ili shughuli za ujenzi wa shule pale ziweze kuendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme asanteni sana kwa ushirikiano wenu, tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kumwombea Mheshimiwa mbunge, tuendelee kumsemea vizuri huko tunakoishi na kwa watu wengine pia, kwa haya yote mambo makubwa anayoyafanya katika jimbo la Njombe mjini na pia katika kata yetu ya Mji Mwema.
Kwa majina naitwa Amoni Swale, mwenyekiti mtaa wa Joshoni. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ujumla kwa mambo anayoyafanya kwa mtaa wa Joshoni, lakini pia ikiwezekana kwa kata nzima ya Mji Mwema. Mtaa wa Joshoni amefanya mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama wana Joshoni, nikiwa nawawakilisha wananchi wote wa Joshoni, tunaendelea kumwombea mbunge wetu aendelee kuchanja mbuga na aendelee kuwa na afya njema ili aendelee kutusaidia pale ambapo tunakwama. Tumeona juhudi zake anazozifanya kwenye jimbo, kwenye kata, pia kwenye mtaa wa Joshoni. Kila tulichomwambia hajatubeza, amefanya na wananchi wamefarijika kuwa na mbunge wao Deo Mwanyika. Kwa hiyo tunaomba mpe salamu viongozi wetu mliokuja kwa ajili ya kuleta ahadi ya mheshimiwa mbunge, mpe salamu. Tunamshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Joshoni, lakini tunampongeza pia kwa kupewa nafasi nyingine bungeni. Tunamuombea sana. Lakini pia niseme tu kwamba hizi fedha shilingi milioni 1 tulizokabidhiwa, tutahakikisha umeme unawaka muda mfupi, ofisi inakuwa na umeme.
CCM oye! Mwanyika safi! Sisi kama Chama cha Mapinduzi kata ya Mji Mwema, sisi tuna mitaa 9. Katika mitaa yetu 9 hii, Mheshimiwa mbunge hakuwahi kutuacha mahali popote. Kikweli kabisa tumeamini ni kwa nini wana Njombe Mungu aliwabariki kuona kwamba atufanye tumtoe huyu kiongozi Deo Mwanyika. Hakika aliona kabisa kwamba huyu ni chaguo la wana Njombe. Sisi kata ya Mji Mwema moja kwa moja ametusaidia sana katika kuhakikisha napambana kuhakikisha tunapata mifuko ya simenti na pale katika shule ya msingi Lunyanywi, lakini ametusapoti sana katika shule kupata kiwanja pale Ngalanga, kuna fidia ya uwanja pale tumepata mchango wa shilingi milioni 5. Ni jambo ambalo sisi kama kata ya Mji Mwema tunashukuru na tunampongeza sana. Hakika tunaamini uchifu wa kupata bule, lakini wenyekiti wa pale bungeni nao hajapata kwa bahati mbaya. Ni maombi yetu na ni chaguo la Mungu kiukweli kweli. Kwa hiyo sisi tu, kama kata ya Mji Mwema kiukweli mtufikishie salamu makatibu kwamba tumepokea salamu na tunapokea hii michango, lakini tunaona hapa katika mtaa wa Joshoni huyu kiongozi wetu ambaye ni mbunge alipoombwa aje hapa kwa ajili ya kushiriki utunzaji wa chanzo cha maji, alifika na alishiriki, na wanajoshoni wanapata maji safi na salama. Na ndio maana hapa Joshoni hapana magonjwa ajabu ajabu, kwa sababu watu wake wanapata maji safi, kwa maana maji ni uhai. Lakini ukiacha hiyo, katika ofisi hii ya mtaa wa Joshoni hapa ameshiriki kwa kukarabati hii ofisi kwa maana ya dari, na dari imetengenezwa, iko vizuri hii ofisi. Lakini leo tena mmefika kusapoti kwa zoezi la umeme. Naamini kabisa mwenyekiti wetu yuko hapa, yuko vizuri, atahakikisha ili zoezi la umeme linakuwa sawa sawa. Na kadri ambavyo mheshimiwa mbunge amekuwa akitoa ushirikiano kwa kata ya Mji Mwema, tufikishieni salamu kwamba watu wake wa kata ya Mji Mwema kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla wanampongeza sana mheshimiwa mbunge na wanamuombea aendelee kupata vyeo na vingine vikubwa zaidi.
Mimi kwa majina naitwa John Kilasi, ndio katibu kata wa kata Mji Mwema. Kwa kuwa mwenzangu ameshazungumza miradi yote ambayo mbunge wetu ameshaifanya, lakini mimi nataka nijikite kwenye tukio ambalo munielewe vizuri. Nataka niseme hivi, kwenye bango alipokuwa naomba ubunge, mbunge aliandika sehemu la bango kwamba nitumeni na mimi nitatumika. Sasa lile bango ndio linaonyesha sasa uhalisia kweli, tulimtuma na anatumika. Na haya yote ambayo yanayofanyika ndio kutumwa kwenyewe. Bungeni walienda kumuona, wakumuona huyu mbunge anatumika, wakampe vyeo vinavyostahili na kutumika. Na saa hizi tunavyozungumza hivi anatumika. Na mimi kama katibu kata nashukuru sana. Ndio maana nilikuwa nawaambia mbunge kwa mwaka huu wa 2025 hatupigi mahesabu tena ya kusema atashindwa au atashinda. Atashinda. Mimi siku zote nasema tuanze kupiga mahesabu ya miaka inayokuja mbele kule, ndio tuanze kumpigia namna jinsi gani tumtumie mbunge huyu aendelee kutawala ili atusaidie kwenye jimbo letu hili la Njombe na kwa Tanzania kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Theodora Komba, mjumbe wa mtaa Joshoni, serikali ya mtaa Joshoni. Kwa kweli tunamshukuru sana, tunatoa shukurani kwa mbunge wetu kwa kutufanikisha maendeleo ya Joshoni, na hasa wananchi wa Joshoni tuweze kumtambua mbunge kwa kazi anayofanya, tumpe pongezi zake. Tunawashukuru sana.